Kama tunataka kuandamana kwa sababu ya mambo ambayo kwetu ni sehemu ambayo tunaamini kwamba hatutendewi sawa, kwa nini tusichague siku tofauti na siku ya uchaguzi? Uchaguzi ambao umetengwa mabilioni ya fedha. Leo mnaona wagombea wetu wamepewa V8 0 kilomita. Ni gharama za serikali kwamba watu watembee, tuzungumze na wananchi na wananchi muamue tarehe 29. Alafu leo wanatokea wauni wachache wanatuambia tarehe 29 tuandamane. Kwa nini isiwe baada ya tarehe 29 au kabla ya tarehe 29? Hata mimi mtanipata ikiwa tarehe 30, tarehe 1 mtanipata. Hatuwezi kuandamana siku ambayo nchi imetenga wananchi waende kuchagua kiongozi wanaomtaka. Huu ni uhaini, huu ni uhalifu na hatupasi kuangalia macho. Tunahitaji tupaze sauti na tuseme. Tunataka nchi yetu tumalize uchaguzi salama. Tarehe 29 tupige kura, tuendelee na shughuli nyingine. Masuala ya maandamano tutafanya siku nyingine au tufanye kabla ya uchaguzi. Lakini ndugu zangu, tuulizane, tunaandamana kwa sababu ya nini? Leo mimi nimepata tabu sana. Kila mtu ananiambia bwana, vipi bwana, tarehe 29 maandamano, hakuna amani. Yani watu wana wasiwasi. Yani watu hawana amani. Yani mtu mwingine afika mbali zaidi anasema ikifika tarehe 27 nitanunua chakula cha kutosha nijifungie ndani. Yani azifu kama vile kuna vita tarehe 29. Nataka niwaambie, jeshi la polisi lipo kwa ajili yetu. Watu wa maandamano wapo kwa ajili yao, na sisi wananchi wengine wapo kwa ajili yetu. Twendeni tukapige kura tarehe 29 kwa amani kabisa, turudi tusubiri matokeo. Masuala ya uchaguzi, masuala ya maandamano tutaandamana baada ya uchaguzi. Mimi siwapingi wanaopinga maandamano, wanaosema maandamano. Tuandamane baada ya uchaguzi, lakini waje wawaambie tunaandamana tunadai nini? Tunaandamana ili iweje? Kiongozi wa maandamano ni nani? Tunaanzia wapi? Tunamaliza wapi? Lakini tunachoandamana iko hilo jambo tunalipeleka kwa nani? Mkiambua maneno hayo, nendeni mkaandamane. Lakini kama una passport, kukichafuka Dodoma, una uwezo wa kukimbia hata Kenya, nenda kaandamane. Kama una angalau pesa kidogo, kikichafuka Dodoma unaweza kukimbilia Dar es Salaam, nenda kaandamane. Kama una akiba hata ya kilo 2 ndani, kikichafuka utakoroga uji wewe na familia yako mtakunywa angalau kwa wiki moja, nenda kaandamane. Lakini kama hivyo vyote huna, maandamano sio sahihi kwa wakati huu.